Ya, hii ni UBA TV na karibu sana ili kuweza kupata madini mbalimbali ya habari za kimichezo na sehemu mbalimbali. Hapa tupo maeneo ya Chanika kwa Jomoke Bondeni kama ambavyo watu wengi wanajulikana, na tumefunga safari kuja hapa kuangalia mazoezi, maandalizi ya bondia akiitwa Ibrahim Mwalami ama Boyka ambaye anapigana hivi karibuni na bondia akiitwa Upinde. Na kama unavyojua sisi kama UBA tupo kwa ajili ya udhamini mnono kabisa wa K4A Security, kampuni bora ya ulinzi Tanzania. Karibu tukuhudumie, tunalinda, tunakinga, tunadhibiti. Na kama unavyojua UBA, chuo cha UBA inatoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi ambao wanataka kusoma uandishi wa habari. Mimi ni Mohamed Semwaranga na nimekuja hapa kuzungumza na bondia kuelekea pambano lao kubwa la masumbwi. Bondia, mambo vipi?
Mambo poa.
Ibrahim Mwalami.
Ya.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Na upo katika maandalizi ya kuelekea fighting yako ya mwezi wa 11. Hebu tukumbushe nini ambacho umejiandaa?
Kitu kikubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru mama yangu na babangu na kuwashukuru wale wote wanaonisupport kupitia mchezo huu. Kitu kikubwa ninachowaambia mashabiki zangu kwa tipu hii inaitwa ni tipu ya tatu. Mara kwanza nimecheza naye nimempiga kwa technical knockout round ya kwanza. Mara pili nikarudi naye Kinondoni ananasifu nikawa nimetoa draw. Hii ni mara ya tatu. Omary Sultani Upinde. Safari hii unacheza na mkuki. Upinde na mkuki tofauti. Mshale na mkuki unamuua mtu wa kwanza kuuliwa ni mtu alishika mshale. Kwa nimejipanga vizuri na timu yangu ya Kitengo Mawe, bila kumsahau kocha wangu Jebali Stone, bila kusahau wale wote wanaonisupport.
Ibrahim Mwalami, unapigana na Omary Upinde ama Omary Sultan Upinde. Ni pambano ambalo wewe unakwenda kujiandaa kwa vipi? Manake ni fighting yako ya tatu kama ulivyosema. Ya kwanza ulishinda kwa TKO, ya pili sare, hii ya tatu umejiandaa vipi?
Hii hapa nimejiandaa vizuri kwa sababu ujue mtoto ukimkanya mara ya kwanza kukusikia na mara pili umemkanya kukusikia, hii mara tatu mtoto kalilia wembe lazima apewe. Sawa. Na tipu hii mimi nimejipanga, achana na tipu zote. Game ya kwanza waliniambia leo, nikaenda nikapigana, nikampiga kwa technical knockout, sikufanya mazoezi. Game ya pili pia hivyo hivyo, wameniandaa kwa siku mbili tu. Kwa siku ya tatu nikaenda nikapigana. Sasa game hii wamenipa siku 14, inamaanisha wamenipa wiki mbili. Sasa nimejiandaa vizuri, nimeandaa mawe na nimeafunga mawe. Yaani lazima apigwe, hawezi kutoka tipu hii. Yaani hawezi kutoka. Upinde huwezi kutoka, Mpinde huwezi kunikimbia.
Yeah, huyo ni Ibrahim Mwalami ama Boyka ambaye anakwenda kujiandaa na pambano la masumbwi ambalo linakwenda kufanyika maeneo ya Kawe pale Azula tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu, na itakuwa ni supporting bout ama pambano la utangulizi, na main card ni pambano kati ya bondia akiitwa Poka Mata na Lupekisio ambalo linakwenda kufanyika hapo siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Labda mwisho kipi cha kuambia sawa wapenzi na mashabiki wa Ibrahim Mwalami Boyka?
Kitu kikubwa na cha mwisho cha kuambia mafansi zangu au mashabiki zangu, nawashukuru sana kwa kunisupport muda mrefu. Najua tangu nilivyotoka Dubai, najua nimepotea, mashabiki zangu naomba mnisamee, ila naamini trip hii nalisafisha kosa langu, na niweze kuwashukuru mashabiki ambao wako na mimi Bennett, bila kumsahau mwanangu Mani Isa, bila kumsahau Blaza Ija, bila kumsahau Blaza huyu hapo Mutika, bila kumsahau management yangu ya Njomoke Hardware, bila kumsahau bosi wangu Mudi, bila kumsahau bosi wangu Sef Njomoke, na bila kumsahau the big boss, Boss Dangote, na bila kumsahau mwenyekiti Ashimu, bila kumsahau na mwenyekiti Angola. Hao wote niweze kuwashukuru, na bila kumsahau Blaza Chaki Machipsi. Bwana saluti sana.
Lakini kama nilivyokuambia kwamba yuko maeneo ya Chanika kwa Njomoke, maeneo ya Bondeni hapa, na niko na wadau mbalimbali. Nipo na kocha hapa, kocha ambaye anamsimamia Ibrahim Mwalami. Huyu kocha anaitwa Jeba Liston. Jeba.
Yeah, Safi kiongozi, vipi hali bwana?
mambo vipi? Unaitwa Jeba Liston. Jeba Liston ni jina la bondia wa zamani, Liston, Son Liston. Kwa nini ulijiita hivyo?
Bwana, mimi mwenyewe najiamini kwa sababu michezo ninayocheza Listoni ndio michezo ninayocheza mimi mwenyewe. Ndio maana naamua nijipe jina lile yake yeye Listoni. Kwa sababu namuamini, najiamini na mimi najiamini kama anavyojiamini yeye akiwa katika kazi zake.
Maandalizi yapo vipi sasa? Bondia yako nimeona pamechemka na anajiandaa na pambano na bondia huyu anaitwa Sultan Omari Upinde. Wewe kama kocha, maandalizi yapo vipi?
Maandalizi yako vizuri. Kutoka na bondia anafanya, juhudi anao na uwezo anao wa kufanya jambo hili linalotaka mnaliona watu wote ndani ya mchezo wa boxing. Na uhakika kwa sababu bondia tunarudiana naye kama hii ni mara ya tatu tena. Na uhakika hakuna kigeni kwake yeye. Sisi tunapiga tu mwanzo mwisho, tunapiga na sisi tunapiga tena. Mwanzo tumempiga knockout, mara ya pili tumetoka draw, mara ya tatu tunamaliza biashara imadi kuhakikisha kwamba huyu hatuwezi. Ni mtoto mdogo sana. Kwa kuwa ni kikojozi basi tutamrudisha kwao huko huko tukamchezesha kindumbwendumbwe mbele ya wazazi wake.
Hizo ni tambo za kocha anaitwa Jeba Lisu, lakini niko na Mohamed hapa Ramadhani maarufu kama Njomoke, mmoja wa wadau wakubwa ambaye wamesababisha maandalizi ya kocha ama bondia huyo akiitwa Ibrahim Mwalami. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu. Habari zako bwana?
Kwanza hongera kwa kuweza kusimamia mazoezi kama haya na kuweza kumsimamia bondia huyu. Mambo yanaendaje sasa?
Shukrani na asante sana. Naitwa Mohamed Njomoke, ni manager wa Ibrahim Mwalami. Nipo tayari kwa jambo lolote linalotokea mbele yangu na kumsimamia katika maendeleo yake yote ya mchezo, na nahakikisha kwamba anakuwa fitness katika hali yote ya mazingira na yuko tayari katika mazingira yote.
Kipi cha kuambia sawa wadau mbalimbali, maana yake imekuwa ni ngumu kwenda kusapoti michezo kama hii, ni wachache ambao wamekuwa wanajitokeza kusapoti. Kipi cha kuambia?
Ninachoambia ni kwamba huu mchezo ni fursa na uko wazi popote duniani. Kwa hiyo yoyote anayeweza kusapoti na kusaidia wachezaji basi ajitokeze na aweze kuwasaidia ili waweze kupiga hatua katika hatua zao za kimichezo.
Na unapenda kuambia kitu gani? Maana yake tumeona kwa mchezo wa masumbwi ni kama ajira sasa hivi. Vijana wengi wanakuja wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kufanya. Kipi cha kuambia wazazi ambao wapo majumbani katika ili kuwaibua vijana wao?
Michezo ni ajira na ni fursa sasa hivi. Kwa maana hiyo ninachowaambia ni kwamba wazazi walio nyumbani, walezi wajitokeze kwa ajili ya kuwafundisha watoto wao ili waweze kutambua mchezo na waweze kupigana, kwa sababu mabondia sasa hivi wanaonekana kwamba duniani kote wanapigana na pesa zinapatikana na kama ni ajira sasa hivi. Kwa maana hiyo mtu yoyote mwenye mtoto wake anaweza akamchukua akampeleka kwenye chuo akapata mafunzo, anaweza akapanda ulingoni na kupigana na kuweza kupata ujira wake.
Huyo ni Mohamed Ramadhani Njomoke akizungumzia kwamba michezo ni ajira na watoto ama wazazi waachie basi vijana wao waweze kuonyesha ule vipaji vyao. Lakini niko na mama mzazi wa bondia ambaye anakwenda kupigana hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu, Ibrahim Mwalami Boyka. Huyu ni mama mzazi wa bondia. Mama, habari?
Salama.
Jina?
Margaret Faustini Tesha.
Kwanza unajisikiaje kwa mwanao kwenda kupigana ama kucheza mchezo wa masumbwi?
Kwa kweli nasikia furaha sana.
Hali ilikuwaje mwanzoni? Maanake wanasema mara nyingi bwana watoto wamekuwa na tabia kuwa wanapenda ngumi, lakini wewe ulimuonaje mwanzoni?
Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa naogopa, nikawa sina amani kabisa, ila nilikuwa namuombea.
Ulimruhusu kwamba bwana aanze kupigana?
Nilimruhusu. Ndio.
Umesema wazazi wamekuwa ni wagumu kuwaruhusu watoto wao kwenda katika michezo kama hii.
Hapana, mimi nilimruhusu kwa sababu ni kazi ambayo anaipenda. Ndio.
Na kipi sasa cha kuambia kwa wazazi mbalimbali ambao wamekuwa wanakuwa wagumu kuwapa nafasi watoto kwenda kupigana?
Mimi ningewaomba na kuwasia waruhusu watoto waende wakapigane, maana ni kipaji, huwezi kujua Mungu kamwandikia nini. Anaweza akatoka kwa namna ya kupigana au yoyote ile.
Mwanao anapigana tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu maeneo ya Kawe pale Azula dhidi ya bondia Sultan Omari Upinde. Mara nyingi katika fighting kama hizi umekuwa unaenda ulingoni ama unakaa nyumbani kumwangalia?
Nilikuwa naenda ulingoni. Ndio.
Umi
Hapana. Na amani kabisa kwa sababu namwamini kijana wangu.
siku akiwa anapigana pale kama mama haikuumi ile.
Japo kuwa moyo unauma, ila nakuwa na imani kwamba lazima atashinda.
Na mwisho cha kuambia,
Cha kuambia namuombea Mungu, Mungu ambariki, ashinde salama na naamini anashinda.
huyo ni mama mzazi wa bondia Ibrahim Mwalami, ambaye Ibrahim Mwalami anakwenda kupigana tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu katika ukumbi wa Azula pale maeneo ya Kawe katika pambano la kusupporting main card kati ya bondia akiitwa Paul Kamata na Lupakisio hiyo tarehe 15. Mimi ni Mohamed Semoranga, nikutakie tu utazamaji mzuri kabisa wa vipindi mbalimbali hapa Uba TV. Kumbuka excellence is our signature. Bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.